What is the book? Where is the book? Inaulizwa na mfalme Agememnon, Babiloni wa hatari, gaidi aliye mkubwa, mshenzi aliyemuhuni zaidi, King Agememnon au the name Memnon. Huyu ilikuwa ni miongoni mwa watawala wa Mesopotamia katika mji mmoja ulikuwepo karibu na Ugiriki. Mtu aliye huyo alikuwa mwenye sheria za kutisha zaidi, sheria ambazo endapo kwa hivi sasa kama tukimwita mwanadamu aliyotokea katika sehemu za tawala hizo, kisha tukamleta hapa, akiona sheria hizi sisi ambazo tunazipindisha pindisha, basi yeye angeona ni miongoni mwa sheria zilizosawia tena kirahisi kutekelezeka kuliko sheria alizoziweka mtu huyu punguani, yani Agememnon. Inatajwa miongoni mwa jeshi ambaye alikuwa jemedari wa kivita, mpangaji mbinu zilizo za hatari, kisha mwenye akili kadhalika ambazo za kupangilia mambo ya kiuchumi na masuala ya critical thinking na medicine. Kisha alijifunza na masuala ambayo ya sheria zilizokali zaidi ambazo zitakuwa zinamfunga mwanadamu na kutofurukuta kwa kitu chochote. The King Agememnon aliuliza swali, where is the book? Hii niliwahi kujiuliza kukisoma kitabu cha Emperor of Mesopotamia. Huyu ni mtu wa ajabu. Niliwahi kujiuliza kwamba alikuwa akikaa dakika 2 katika historia ile, basi huwauliza majeshi wake, the book, what about the book? Niliwahi kujiuliza, nikawa nashangaa ni nini hiyo the book. Nikawa nalenga shabaha ya kitabu kadhalika, lakini pindi nilipokuwa nikiendelea kuisoma historia ile mbeleni, nikafahamu katika kurasa ya 530 kumbe alikuwa akilenga kitabu cha Hazard Ballad. Ni kitabu kilichokipatikana katika sehemu moja ya huko Russia, lakini katika riwaya mbalimbali za kihistoria inatajwa pia Hazard Ballad ni miongoni mwa vitabu vilivyoasisti kipindi cha Nabii Suleiman na pia na mitume kadhalika ambao waliokuwa kwa kipindi walishokwisha pita. Pia waliwahi kusikia fununu ya kitabu cha Hazard Ballad, na pia katika makadirio mbalimbali ya wachambuzi wa dini ya Kiislamu na vitabu vya Qur'an. Pia walisema Osama bin Laden inashtakiwa kwamba aliwahi kumiliki kitabu ambacho cha Hazard Ballad, ingawa hakuna ushahidi uliomahiri. Hivyo Agememnon akawa anauliza maswali zaidi zidi ya kitabu hicho, kisha akaandaa jeshi lililojingi, jeshi ambalo lililokuwa limelenga kwenda kuivamia ngome ilikuwepo huko Russia katika sehemu moja ambayo ilifahamika kwa jina ni Moscow. Hivyo kitabu hicho inatajwa kwa kipindi hicho cha kale ilikuwa ni miongoni katika miongo ambayo ya karne ya 4 mpaka karne ya 8 kwa mujibu wa historia ilivyoandikwa. Hivyo mtu huyo ambaye alikusanya jeshi jingi ambalo la nevi wakimbizao maboti yaendayo kwa kasi takriban walikuwa ni 18,000 katika bahari. Kisha akaandaa jeshi lenye kukokota magari ya farasi takriban yaliyobeba silaha zilizo nzito zaidi ya 30,000. Kisha majeshi waendao kwa miguu ilikuwa takriban ya 8,800. Naye akapanda farasi ambaye alikuwa haashirii kwamba huyu ni mfalme, bali alichukua farasi wa kawaida tu ili maadui wasije wakamgundua kirahisi. Hivyo alipita katika ngome mbalimbali. Kwa vile ilikuwa kijulikana ni miongoni mwa mbabe aliye mkubwa zaidi, ilipelekea majeshi wengi wa wafalme kusalimu amri, kisha na kufika katika eneo la Tabuk, yani katika sehemu hiyo ambayo ya Moscow, sehemu ya Russia, ni miongoni katika sehemu pia inatajwa ilikuwa na ngome ngumu, kisha ngome yake ilikuwa ni ya kichawi zaidi. Hivyo inatajwa katika sehemu ya Russia wachawi wengi walikuwepo kwa kipindi hicho wakilinda kitabu hicho cha The Book ambacho chenye kuelezea uchawi ulio mkubwa, Hazard Ballad. Hii ni In the Page of History. Ngome ambayo ya Tabuk, yani ngome ilikuwepo sehemu ya Russia katika sehemu ya Moscow. Hivyo alipoingia katika eneo lile Wakaanzisha mapigano kadhalika, ingawa alikuwa na kuhani wake alikuwa akimwelezea zidi ya sheria zilizowekwa. Kuhani ambaye alimpa idea jinsi ya kutawala ama kumtawala mwanadamu au kuitawala dunia. Akamwambia kwa nguvu ulionazo itastahiki ya kwamba uwe na kitabu cha Hazard Balad. Akamwambia ni kitabu gani hicho? Kipindi ambacho cha kufikiria. Akamwambia kitabu chenye kupatikana kwa nguvu iliyo kubwa zaidi, utakuwa una nguvu ya kuendesha jeshi lolote ulijualo. Lakini katika riwaya mbalimbali wakasema kitabu ambacho hichi tunachokiona cha Hazard Balad basi ni miongoni mwa vitabu fananivu kama kile alichopewa Nabii Musa, yani The Ten Command of God. Hivyo niliwahi kujiuliza kwamba kitabu hicho kina thamani zaidi kuliko kitabu cha amri 10 za Mungu ambacho kilichojificha katika The Ark of the Covenant, katika kisanduku ambacho kilichojificha zaidi takriban ya miongo mingi ambayo watu wengi wanatafuta, na inatajwa kwa mtu ambaye atakayekipata kitabu hicho ama atakayekipata The Ark of the Covenant itakuwa ni miongoni mwa mtawala wa dunia. Yani atakipata The Ark of the Covenant basi atakuwa miongoni mwa watawala wa dunia nzima, kwa vile kitabu kile kina nguvu kisha kimeasisti kwa miaka mingi zaidi. Lakini wapo wachambuzi mbalimbali wa historia wa ethology wanasema kitabu kile ngome iliyovunjwa na mfalme Nebukadneza wa kwanza alipoingia katika mji wa Jerusalem katika the Suleiman Temple, inatajwa alikichukua yeye, lakini riwaya hizi bado hazijaona mashiko yaliyo makubwa. Inatajwa kwa mtu ambaye atakayekipata kitabu hicho basi serikali zote katika dunia zitavua mamlaka yake, kisha zitammilikisha yeye. Halafu majeshi watainua silaha juu na kuziweka chini. Itakuwa miongoni mwenye kuliongoza jeshi jingi la dunia. Nyuklia mbalimbali zitazimwa kwa ajili yake yeye, kwa vile amepata utukufu ulio mkubwa zaidi ambao wa the Ark of the Covenant. Hizi ni riwaya zilizoandikwa kwa umadhubuti ulio mkubwa zaidi katika historia ya kitabu cha Hazard Balad the Book. Hivyo ni uchambuzi kadhalika. Inatajwa Agememnon alihaha kutafuta kitabu hicho. Kisha walipoingia katika ngome ile, yule kuhani akamweleza ya kwamba endapo ukiingia katika eneo hilo la the Book, basi utastahiki utoe muhanga ulio mkubwa. Agememnon akamuuliza, haswa muhanga gani huo nitahitajika kuutoa? Akaambiwa, utawaelekeza majeshi wako waendee katika ile korido iliyo nyembamba, huko watakutana na vitu vya maajabu, halafu vitanyakua roho zao, kisha viumbe vile utaviona vikitoweka kwa kurudi nyuma, nawe utaingia ndani, utafika mpaka katika sehemu ile ambayo iliyo sanduku lililokubwa. Kisha usije ukalifungua wewe, utamwamuru jemedari wako akafungue, kisha kitatoka kiumbe kitambena. Itakuwa huo ni josho lako wewe, halafu utakwenda kukichukua kitabu kiulaini. Hivyo Agememnon akafata maneno ya kuhani, akawatomezesha wale majeshi, kisha nao wakapigwa. Halafu naye yule jemedari akaingia pale akabenwa benwa. Hapo Agememnon akaingia na kukichukua kitabu kile, lakini lazima utamke maneno ambayo ya kimaajabu ya lugha ambayo itastahiki kitabu kile kukichukua. Akasema Ijas Erubo. Hichi sijui ni kilugha gani, lakini ni katika lugha ambazo zinatajwa zilofungamana na Rumi. Ijas Erubo. Basi alivyotamka neno hilo, kitabu kile kikaja juu, akakichukua. Kisha kuhani akamwambia, sasa umekuwa mkamilifu wa wafalme wa wafalme, tamka neno lolote kitabu hiko kitakutajia. Basi Agememnon akasema, nijalie kitabu hichi liwe na jeshi lililo jingi zaidi, hata falme nyingine zinipigie goti kwa kuniheshimu. Basi likatoka jeshi la mazombi lililo jingi chini ya ardhi, lakini akatakiwa awatoe muhanga majeshi wake. Hii ni in the page of history. Hivyo ikatakiwa awatoe muhanga majeshi wake aliyofuatana nao majemedari, ili mazombi wale watawale. Na kitabu kile kina oda ya kwamba mazombi waenee katika dunia. Lakini pia zipo riwaya za mfalme wa Gondo, King Bormi, ambaye Pia aliwahi kukitafuta kitabu hicho. Ni nani mmoja wenu anakumbuka katika movie wa The Lord of the Rings? Pia ni kitabu kilichoektiwa movie nyingi zaidi na haswa kikaja kuektiwa movie ile ya The Lord of the Rings. Basi inaelezea zidi ya tawala ambazo za oda. Kwa hivi sasa sidhani kama zikitokea kutakuwa kuna usalama. Basi Agememnon akastahiki kuwatoa muhanga majeshi wale ambao ni binadamu wenye akili, na akabakiwa na mazombi mabupuru matupu ambao wao wenye kupigana vita bila kutumia akili. Lakini akawa anaambiwa atoe muhanga, na kwa vile watu wake wote ashawaua, akakosa kutoa muhanga, na majeshi wale wa Kibabiloni, yani wa kitabu cha Hazal Balad, wakamgeukia na kumfunza damu yeye na kumaliza uhai wake. Hakuwahi kurudi katika nchi ya Mesopotamia kwa sababu alikuwa na uchu ambao wa madaraka. Alikuwa akipita na kuziteka nchi mbalimbali kwa kutumia kamandi ama kwa kutaka kuweka silaha chini wenyewe, halafu na kuwaamuru wanavyotaka. Ni historia yenye mafunzo mbalimbali, hasa yanayofunza dhidi ya viongozi wenye tamaa ambao wa utawala. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara. Asanteni sana.